Wasengenezana.
Kioo mbele mwangaza.
Marafiki.
Mbona
Wafanyabiashara.
Mm.
Pascal Mbembe.
Tutafanya kazi na nani?
Pascal Mbembe.
Umetuacha Mabiaza, umetuacha rafiki yetu. Acha watoto nani baba? Mtoto na mama yake. Acha mtoto nani? Malisi. Dunia bure.
Kijiji.
Dunia ina mwenye nayo. Dunia ina malisi. Malisi. Nakufa. Mtoto na mama. Mtoto ni wa mama. Ameniacha baba wewe. Mama.
Timu.
Mama Lisi. Mimi bakala watoto hivi. Wacha watoto. Mama Lisi. Mama Pierre. Mama Pierre. Mama Lisi. Malisi.
Kanisa.
Malisi.
Sitaweza.
Hivi kazi kwa kuja tujikwesele eneo hapo mbele.
Kwanza weka chini ile
Sasa tukakaa nao pamoja tena.
Kiki moja ende mukakae mukabaka lijani hivi. Ndo akakaa sasa.
Kama na rekodi nataka nichomoke kwa mbele.
Ndo kapigwa jenda ya hatari sana.
Marakuja.
Ukasikia tu.
Kuja lakini hapa.
Simu. Kiatagoni akapiga ibicho etwa vile.
Bana ku.
Ochicho ndo akasema ibane batu ba. Ndo akaanza niambia dogo na wenge kweti nani? Akaanza niambia dogo na wenge kweti yako tensisha kwa sawa.
Juma, chukua mpanga.
Na watu nginuia hapa vinakuja na unatengwa hapa hapa na tunaenda kungomo na kanzu.
Tueta vile.
Tabakochi amaenda bano.
Watu ano.
Amena. Haleluya. Ni kusema ya kwamba ni muda wa kusikia kwa neno la Mwenyezi Mungu, kitabu hata kimoja tu. Askari hodari aweze kusimama kupeleka mhubiri machoni pa mhubiri mkuu. Mko mbali, msogee huku, mnaogopa nini? Sogee. Askari hodari asimame ainue mhubiri machoni pa mhubiri mkuu.
Nihubiri nani neno, nihubiri.
Alisema baombe abasemi bamwimbe.
Tena mimi ni njia ya kweli. Amena. Asa mimi ndo njia ya kweli na uzima. Kama wewe unapenda kumfikia Mungu, ilifo kwanza upite kwa njia ya Yesu. Nafikiri kile tunakifahamu shi bote, na tunajua kama kwa mtu kumjua Mungu ilifo upite munjia ya Yesu, na ile ndio tunafahamu na tunakaririshwa vile. Amena. Amen. Ila kariri tu sehemu moja, Yobu.
45:15. Usikaririshe tu asema njia ya kumfikia Mungu ni mpaka tu ufuatane na Yesu. Zipo njia aina mingi mingi zenye zinaweza zikakufanya we kuambatana na Mungu. Amena. Twende. 35:15.
Tunasoma kitabu cha Yobu 33 mstari wake wa
Andiko ni ile ile moya tu. Amen. Twende haraka haraka.
Tazama sasa kiboko niliyemfanya pamoja nawe, anakula majani kama ng'ombe.
Ndio. Sawa.
Tazama sasa, nguvu zake ni viunoni mwake, na uwezo wake ni katika mishipa ya tumbo lake.
Viunoni mwake ndio. Sawa.
Anatikisa mkia wake kama mwerezi, mifupa yake ni kama mirija ya shaba. Tafurani kichwa, na haki itakuwa mshipi wa viuno,
Twende na butumbo tumbo. Haleluya. Asema haki itakuwa mkiuno. Sasa gisi huyu bwana kiboko mkiuno ndo mnakuaga nguvu yake. Vile vile mule mkiuno ndo Mungu anasema ndo mtakuwa haki.
na haki itakuwa viunoni mwake, na uaminifu mshipi wa kujifunga kwake.
Ndio. Sawa.
Na mwana mbuzi na imbwa ya poli itakaa pamoja na mwana kondoo.
Soma na pumzi papa. Amena. Munjia ya kumwendeaka Mungu, uanze kuangalia mwile njia yenyewe unamwendeaka Mungu. SKJ imbwa.
Nishikia hapa.
Wewe bakia.
Ili Jehova Mungu wetu
Kio.
Ah, kanyaga tu. Lakini nitokea usiku.
Haikuwaki. Ungekuwa na nia mbaya.
Nitaitimiza Mungu wangu, nilinde nadhiri yangu, nitaitimiza Mungu wangu, nilinde nakufanya huduma, nitaitimiza Mungu wangu, nilinde. Ili ufanyapo agano, kumbuka wengine. Baba ufanyapo agano, nitaitimiza Mungu wangu, nilinde. Kufanya huduma, nitaitimiza Mungu wangu.
Umetoka mavumbini utarudi mavumbini. Hapana, hiyo sio kweli. Sio kweli, ni kama kulahani nafsi, kwa sababu Mungu wakati alipomwambia Adamu ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini, ilikuwa ana hasira. Wakati ana hasira yake ndo akatosha kama vile adhabu, kwa sababu ulitoka mavumbini utarudi mavumbini, ilikuwa muhasira. Sio kwamba eti ndo unatoa hivi aseme kwamba ni baraka. Hapana, ile ni laana, ni kwamba unamlaani. Kwa hiyo watu wanaofanya vile hawaendi sambamba na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukamlaani nafsi ya mtu. Amena. Amen. Inabidi tu tunakosoana mkile. Na kama imani yako inafanyaga vile, wewe pastor uje utuonyeshe vizuri sababu yao kufanya vile inatokana na nini? Ulitoka mavumbini unarudi mavumbini, usio na mlaani. Ile Mungu alikuwa anatosha ni laana. Wewe nao unalaani tena. Amena? Amen. Sio vile. Tuweke udongo ede.
Kwa muneno papo unajifunza kuna Kiswahili.
Unajifunza ya Kongo.
De village alikuwa majukumu mingi.
Tangia kumkono. Na doto kuchunga huko.
Ndio mkuja huko kwa
Unajua na mia sasa tena na baba bandukia ndio
Sasa ndoa mbili mlikuwa watu wangapi na kidogo? Hata watu 10.
Wewe Juma. Juma. Merusha hiyo miti.
Mbona si nimekosa kutoka kampani.
Angalia. Huko umeendelea sana udongo, huko hakuna udongo. Upeleke udongo huko, huko hakuna udongo. Kusanya na udongo sasa. Kusanya hapo na mikono. Kusanya hapo wewe. Askari wa ajabu.
Oya, mtupatie na koti kwenu.